Jioni ya leo Juni 12, 2021, tasnia ya habari nchini Tanzania ilishtushwa na taarifa za kifo cha mtangazaji nguli wa muda mrefu Fredwaa, ambaye taarifa za kifo chake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii hasa katika mtandao wa Instagram, ambapo kurasa mbalimbali za habari ziliposti taarifa za kifo cha nguli huyo wa habari, na hata marafiki zake wa karibu pia nao waliposti picha zake na kuandika caption tofauti tofauti ambazo zilionyesha jinsi gani ambavyo wameguswa na msiba wa nguli huyo. Miongoni mwa watu waliokuwa marafiki zake wa karibu ni pamoja na Fredrick Bundala, ambaye pia wamewahi kufanya kazi katika kituo kimoja cha Radio Free Africa mkoani Mwanza. Alichokiandika Fredrick Bundala kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika kuhusiana na mazungumzo yao na Fredwaa, mara ya mwisho ilikuwa ni lini na nini walizungumza. Nikinukuu alichokiandika Fredrick Bundala, ameandika akisema, simu ya mwisho na Fredi ni siku mbili zilizopita. Tulikuwa tunapanga tuonane leo au kesho. Ilikuwa tuzungumze ideas kadhaa tunazoweza kushirikiana. Ilikuwa ni miadi muhimu sana kwetu sote. Moja ya jambo nilokuwa nataka kumshawishi ni yeye kufanya show yenye idea ya Je, huu ni ungwana kupitia simulizi na sauti kwa jina tofauti. Niliamini angewakumbusha mbali sana waliokuwa wasikilizaji wake Radio Free Africa enzi hizo, na kwa ucheshi wake angewachekesha sana wasikilizaji wapya. Bahati mbaya Mungu amempenda zaidi. Naumia sana kumpoteza kaka yangu na bosi wangu wa zamani, mtu aliyeniamini na kunipa nafasi RFA. Nisingekuwa hapa nilipo leo bila ushawishi wake kwa management ya Sahara ili niajiriwe. Rest well until we meet again, Rasta. Natoa pole kwa Rahabu mkewe na wanaye Ethan na Mike pamoja na familia ya mzee Masawe kwa msiba huu. Mwisho kunukuu alichokiandika Fredrick Bundala, ambaye ni mfanyakazi mwenzie wa zamani na Fredwaa, ambapo amewahi kufanya kazi katika kituo cha Radio Free Africa mkoani Mwanza. Hii hapa ni EmTVNews, mimi ni Erasto Mashauri.